Mheshimiwa Spika, sisi wabunge hapa tulipo na hapa nilipo na message zaidi ya 200 300 zinazotaka kusisitiza vijana wanasema tutafutieni ajira kwa sababu bila connection, kama hakuna connection ina maana tupate ajira, jambo ambalo sio sawa kwa sababu serikali haitoi ajira kwa connection. Serikali inatoa ajira kwa usawa kwa wananchi wake. Kwa hiyo niombe kusema basi ajira hizi zigawanywe kwa mikoa na baadaye hata kwenye mikoa igawanywe kwenye wilaya ili tuweze kupata usawa katika kugawa ajira hizi, ili kuondoa isitofahamu ya vijana wetu ambao kwa kweli wanaendelea kuzungumzia kuhusu swala la connection, jambo ambalo halipo. Mheshimiwa Spika, swala la posho ya madiwani na wenye viti wa vijiji na vitongoji. Mheshimiwa Spika, kama serikali imeweza kuchukua swala la madiwani ikalipa shilingi hiyo ya mwezi, hiyo posho ya mwezi, zile fedha ambazo zilikuwa zinalipwa na halmashauri, kwa nini isiunganishwe hapo ikawasaidia madiwani, ikajumlishwa ikawasaidia hao madiwani, ikawa ni sehemu kabisa ya kuhakikisha kwamba wanapata mshahara? Kwa sababu kama tunakwenda kupeleka billions of money kwenye halmashauri kwenda kumsimamia mkurugenzi anayelipwa labda milioni 4 au milioni kadhaa, yeye analipwa posho, hatuoni kwamba tunapoteza fedha nyingi, Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya usimamizi mbovu? Mheshimiwa Spika, naomba sana hili swala la sehemu ya madiwani iangaliwe, lakini pia wenye viti angalau na wao waangaliwe, wenye viti wa vitongoji na vijiji waangaliwe kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni swala la umaliziaji wa maboma. Wananchi wamejenga maboma mengi ya zahanati na vituo vya afya na hata madarasa. Mheshimiwa Spika, ningeomba sana ili eneo liangaliwe kwa sababu ni eneo muhimu kwamba tukiwavunja wananchi nguvu, kwa sababu wanachangia na hatimaye wasione nguvu ya serikali ikimalizia hizo zahanati na kutoa huduma, kwa kweli itakuwa ni kuwavunja moyo na kazi hiyo haitakuwa imekaa vizuri. Mheshimiwa Spika, pamoja na umalizaji wa maboma, kumekuwepo na shida nyingi kubwa sana katika swala la vifaa tiba katika zahanati na vituo vya afya na hata hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya ya Olturumet, tangu serikali imeanza kugawa migao ya fedha kwa ajili ya hospitali ya wilaya, hospitali hiyo haijawahi kupata hata shilingi 10 ya mgao wa serikali kwa ajili ya kupanua hospitali hiyo. Hospitali hiyo imepandishwa hadhi na Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Kikwete mwaka 2012, lakini haijawahi kupata hata senti. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikiimba kwenye bunge hili, labda sasa nifike mahali na mimi niimbe Kimasai, labda nikiimba Kimasai la leo ndio mtajua kwamba hospitali hiyo inahitaji msaada. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hali hii sio nzuri kwa sababu tunapoona maeneo mengine yanapata fedha zaidi ya bilioni 3, bilioni 4, lakini hata shilingi milioni 500 hospitali ya wilaya haijapata, si sawa Mheshimiwa Spika. Naweza kufika mahali nikasema, siwezi kusema ni ubaguzi, lakini naweza kusema serikali imesahau hospitali hiyo Mheshimiwa Spika. Ni kwa nini? Mheshimiwa Waziri, naomba sana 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 hospitali hiyo ukifika pale huwezi kusema ni hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nimeona umewasha kipaza sauti na kushukuru sana, naunga mkono hoja.